Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba shirika la mpango wa chakula WFP lafikisha msaada wa chakula kwa waathirika wa Dorian, na wanasema kilichosalia ni masuala ya kiufundi. Mabinamu wawili waliotenganishwa na vita huko CAR wadhamiria kupata elimu kwa kila njia. Na mashinani leo utasikia ujumbe kuhusu maambukizi ya HIV kwa wanawake na wasichana. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kwenye kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha na kusalimu leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya Septemba 10 mwaka 2019. Karibu tuwe sote katika uchambuzi wa kina wa taarifa zetu. Na tuanzie huko katika visiwa vya Bahamas ambako kulikuwa na changamoto kubwa ya kimbunga. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP linasaidia harakati za kutoa msaada wa dharura Bahamas, nchi ambayo imekabiliwa na athari kubwa zilizosababishwa na kimbunga Dorian, ikiwa ni kimbunga kibaya zaidi kuwahi kukumba visiwa hivyo. Brenda Mbaitsa anafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa WFP Hervé Verhoosel amesema WFP imewasilisha vifaa vya hifadhi, jenereta na vifaa vya ofisi ambapo inatarajia kutengeneza kituo cha kuratibu mipango ikiwemo kuwezesha kuwasili, uhifadhi na usafirishaji wa bidhaa za msaada, lakini pia kuhakikisha utaratibu wa misaada katika visiwa hivyo. Kufikia sasa WFP imesambaza milo iliyo tayari 1500 huku chakula kikifikia watu walio katika maeneo magumu kufikia katika visiwa vidogo vya Abaco ambako Bwana Verhoosel amesema
According to recent assessment, we think that most
Kwa mujibu wa tathmini za hivi karibuni, mahitaji ya chakula ya sasa yamefikiwa kufuatia huduma ya watoa misaada ya kibinadamu walioko mashinani.
additional actors under this new scenario,
Kwa mantiki hiyo, WFP inajikita na uratibu na msaada wa mawasiliano kwa ajili ya juhudi za msaada.
and logistic support.
90% ya nyumba na miundombinu katika visiwa vya Abaco imeharibiwa huku nyumba nyingi zikikosa umeme. Timu za ufuatiliaji ikiwemo wafanyikazi wa WFP wanaendelea kufikia maeneo yaliyotengwa. Hata hivyo, baadhi ya maeneo katika visiwa vya Grand Bahama na Abaco vinafikiwa. Baadhi ya maeneo bado ni vigumu kufikiwa. Kufikia sasa, serikali ya Bahama kwa kushirikiana na msaada wa ndege za kijeshi, za kiraia na boti wamehamisha watu takriban 5,000 kutoka visiwa vilivyoathiriwa.
Tuelekee sasa barani Afrika. Serikali ya Rwanda, shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR na Muungano wa Afrika AU hii leo wametia saini makubaliano ya kuanza mchakato wa kuhamisha wakimbizi kutoka nchini Libya. Jason Nyakundi amefuatilia, hii hapa taarifa yake.
Chini ya makubaliano hayo, serikali ya Rwanda itawapokea na kuwapa ulinzi wakimbizi na waomba hifadhi ambao kwa sasa wanazuiliwa katika vituo vya kuwazuilia nchini Libya, watahamishwa kwenda Rwanda kwa hiari. Kundi la kwanza la watu 500, wengi kutoka pembe ya Afrika, watahamishwa wakiwemo watoto na vijana walio hatarini. Baada ya kuwasili, UNHCR itaendelea kuwahudumia wakimbizi hao, huku baadhi wakiwa watanufaika kwa kupewa makao katika nchi zingine. Wengine watasaidiwa kurudi katika nchi ambapo hifadhi zilikuwa zimetolewa awali au warudi nchi zao kama itakuwa salama kufanya hivyo. Wengine wataruhusiwa kusalia Rwanda kwa makubaliano na mamlaka husika. Safari za kuhamisha zinatarajiwa kuanza wiki zinazokuja na zitafanywa kwa ushirikiano kati ya mamlaka za Rwanda na Libya. UNHCR itatoa huduma za ulinzi na pia misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, maji, makao, elimu na huduma za afya. UNHCR imetoa wito kwa jamii ya kimataifa kutoa mchango kusaidia kutekeleza makubaliano hayo. UNHCR imehamisha zaidi ya wakimbizi 4,400 na watafuta hifadhi kutoka Libya kwenda nchi zingine tangu mwaka 2017, wakiwemo 2,900 kupitia njia ya dharura huko Niger na 425 kwenda nchi za Ulaya kupitia Romania. Lakini takriban watu 4,700 kwa sasa wanakadiriwa kuzuiliwa katika mazingira duni kwenye vizuizi nchini Libya. Wanahitaji kuhamishwa kwa dharura na kupewa ulinzi na pia kupata suluhu ya kudumu.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tunakutana na mshauri wa afya ya barubaru pamoja na kuzuia maambukizi ya HIV kutoka shirika la Umoja Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS, Ruth Laiboni Masha.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na kumbuka hii ni habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kukumbusha tu unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, makala, lakini pia utajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Hakuna kitu kibaya duniani kama vita, kwani vinasambaratisha familia, nchi na hata kuvuruga ndoto za watu. Na hii ni kwa mujibu wa mabinamu wawili kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ambao walilazimika kufungasha virago na kukimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwao mwaka 2013. Grace Kaneiya anachambua taarifa hii.
Kijijini Mongoumba nchini CAR ambako mabinamu Prince Bonua Gungu na Gautier Semi walilazimika kuvuka mto Ubangi kukimbia vita, wanasema watoto wengi
Il y a beaucoup de gens qui perdent les études là-bas.
J'ai perdu 5 ans tout carrément, je ne vais pas à l'école.
walipoteza elimu na kwa miaka 5 hawakuweza kuhudhuria masomo wakiwa ukimbizini, hali ambayo ilikuwa ngumu sana kwani ndoto zao waliziona shuleni.
C'était difficile. C'était difficile. Parce que je vois que ma vie est dans l'école.
Kwa miaka hiyo 5 wakitenganishwa na mto, Prince aliyeishia Congo Brazzaville na Gautier Semi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Depuis l'année que j'ai fait là-bas, là, je n'ai pas fait l'école.
Tangu nilipoondoka sikuweza kwenda shule, nilikaa bure tu bila kusoma.
Je reste comme ça, bon, sans étudier.
Kwa upande wake Gautier anasema
Pendant 5 ans que j'ai perdu là, je sais que mon niveau n'est pas là.
Kupoteza miaka 5 ya masomo imenirudisha nyuma sana.
tangu mwaka 2016 amani imeanza kurejea taratibu CAR kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Gautier alirejea nyumbani, sasa karudi tena shuleni.
L'école est la clé de ma vie.
Elimu ni ufunguo wa maisha, bila elimu siwezi kuishi kwa amani.
Sans école, je ne peux pas vivre en paix.
Kwa bahati mbaya, binamu yake Prince bado yuko ukimbizini upande wa pili wa mto na ni miongoni mwa wakimbizi 30,000 wanaosubiri kurejea nyumbani.
Vie sans école, ça ne marche pas.
Maisha bila shule sio maisha.
L'école, c'est mon avenir.
Shule ndiyo mustakabali wangu.
C'est mon avenir.
Naam, na umewadia sasa wakati wa mashinani kama nilivyokuahidi, ambapo leo hii Ruth Laiboni Masha kutoka UNAIDS anafafanua kuhusu maambukizi ya HIV miongoni mwa wanawake na wasichana.
Kwa wanawake na wasichana, kitu cha msingi tulichojifunza hadi sasa kuhusu maambukizi ya HIV ni uchaguzi. Wanawake hawafanani, wana mahitaji tofauti na tunahitaji kutambua kwamba wanahitaji kuwa na machaguo tofauti yatakayopatikana. Maambukizi mapya 7,000 ya HIV yanatokea kila wiki, hususan mashariki na kusini mwa Afrika ambapo ugonjwa wa ukimwi uko kwa kiwango kikubwa. Kwa hakika ni jambo lisilokubalika. Tunapozungumzia kutoa chaguo katika matibabu, kwa mfano PrEP, tunapozungumzia kugawa mipira ya kondomu na tunapozungumzia kwamba wanawake na wasichana wote wanaoishi na HIV wapate matibabu, ni lazima tuhakikishe kwamba huduma hii inatolewa kwa njia ambayo wanawake hawa wanaweza kuipata.
Shukrani sana mtaalamu Ruth Laibon kwa ujumbe huo. Na hadi hapo basi natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Basi tukutane kesho kwa habari zingine za UN, lakini pia nakukumbusha kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote na fundi mitambo Grace Kaneiya, jina langu ni Flora Nducha, nasema asante, kwa heri kutoka NewYork.